Mambo?
Poa, vipi?
Poa, nakupenda mama watoto. Niwe mwazi. Nadhani ya pili haya.
Aisee, mtazamaji ananiambia haya ni mahusiano yake ya pili. Kwa hiyo kuna ambayo mlikuwa naye mwanzo na ambayo uko naye kwa sasa hivi.
Yeah.
Hebu niambie, unaona sasa hivi kuna utofauti gani kati ya mahusiano yako ya kwanza na ya sasa hivi?
Ah, kuna tofauti mkubwa. Yeah.
Tupe sasa huo tofauti.
Unajua zamani kwa mahusiano kama sijajua kwamba yanahusiana na nini, lakini kwa sasa hivi kwa sababu nishakuwa mtu mzima naelewa nachokifanya ni nini.
Okay, kwa hiyo mahusiano ya kwanza mlikuwa mmeegeshana tu.
Yaani si unajua ile darasa la saba au watoto kama yeah, kitu
Okay. Kwa hiyo yani wewe umeanza mahusiano darasa la saba.
Yeah.
Kitambo?
Sana sana.
So okay, sawa. Sasa na huyu ambaye uko naye kwa sasa hivi, malengo yako ni yapi kwake?
Ile baba labda tuseme kwamba labda kama zamani labda kuchezeana kama masuala ya utoto na zene kitu, mimi malengo yangu ni kumuoa.
Kwa sasa hivi sasa uko kwenye mahusiano ambapo unatarajia kumuoa, unaweza kutuambia labda mtu ambaye uko kwenye mahusiano anaitwa nani na una kipi cha kumwambia usiku wa leo?
Kwa sababu mimi huwaga nasemaga mpenzi wangu sio kwamba ni nyanya kwamba za kutangaza mtaani, lakini kwa leo naona umenibana sasa.
Mwambie hii ni kwa hii tunahitaji atakapoona video hii aone anapendwa yeye tu, ndio maana tunahitaji kujua au tumpigie au ngoja kwanza, unaweza ukampigia simu sasa hivi umwambie maneno mazuri, umwambie niko kwenye kipindi, natamani maneno haya mazuri nikwambie.
Yes, naweza nikampigia.
Okay, let's do it.
Ah. Sasa hapa changamoto sana.
Kwa nini?
Nadhani simu yangu imezima chaji.
Ah, mimi nakupa simu yangu. Umpigie, umwambie leo niko kwenye kipindi hapa nafanya interview. Natamani kukupigia nikwambie maneno haya. Hello.
Hello.
Mambo. Niko poa, nadhani bila shaka naongea na Rebecca.
Ndio.
Niko na mtu ambaye nahisi unamjua lakini sitaki kumtaja jina, ambaye uko naye kwenye mahusiano. Tuko kwenye kipindi hapa. Natamani umtaje jina kwanza mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano sasa hivi, alafu baada ya hapo kuna kitu kingine nitakwambia.
Kitu gani? Hebu niambie kwanza hicho kitu kabla sijamtaja.
No, nitamtaja kwanza. Cha kwanza nahitaji kwanza umtaje jina, alafu then nitakwambia kitu kingine.
Kila kitu kizuri sasa. Sema kila kitu kizuri.
Yani kitu kizuri kabisa, yani kitu kizuri ni surprise kwa sababu hapa yuko kwenye kipindi na yuko live sasa hivi. Yeah, ndio maana tumekupigia, alafu tunahitaji kwanza umtaje jina. Baada ya kumtaja jina, alafu kuna kitu fulani ambacho atakwambia.
Leta masuala ya mtandaoni sasa naona.
Unaweza ukamtaja jina tafadhali?
Ndio.
Yes, okay. Do it.
Brighton.
Anaitwa Brighton. Wow, nadhani atakuwa amejisikia vizuri sana maana naona tabasamu lake ni kubwa sana. Labda una neno lolote la kumwambia kabla yeye hajakuambia?
Bwana mpe simu, maneno gani nitamwambia mwenyewe.
No, usiogope please. Ndio maana tukakupigia na tuko live sasa hivi.
Neno moja.
Yes.
Nampenda.
Nampenda sana. So Mr. Brain nadhani umesikia amesema nakupenda. Mimi nahitaji umwambie maneno mazuri kwa sababu wewe ni wa kiume. Nahitaji umwambie maneno mazuri hasikie namna ambavyo anapendwa na namna ambavyo malengo yenu. Nahitaji mimi umwambie maneno matatu ya nguvu ambayo akiyasikia of course usikate simu, nampa simu hapa alafu akuambie kitu kizuri ambacho alitamani kukuambia siku ya leo. Naitamani sana umwambie alafu mwambie kitu basi.
Ah, so
Nahitaji umwambie asikie.
Ah, sasa hapa mimi nadhani kama kutakuwa kuna changamoto.
Hapana, yeye ameongea. Why kuwe na changamoto? Why?
Ah.
Mwambie kitu basi, mwambie kitu, mwambie kitu maana anakusikiliza.
Mimi nampenda. Mimi nampenda.
Yo, nahitaji sasa umwambie aji feel good. Please.
Rebecca, mambo?
Poa, vipi?
Poa, nakupenda mama watoto.
Neno lingine la mwisho.
I love you.
So bana, huyu ni Mr. Brai amemaliza, amemwambia anampenda sana. So kuna namna fulani bana, mapenzi ya dhati ukiyasikiliza wewe mwenyewe, kuna moment fulani unaweza ukaziona bana. Huyu ni Mr. Brai akiwa amemaliza na wakwa.